Na kusalimu katika jina la Yesu. Mimi niko hapo nyumbani kwangu Ulaya, katika maeneo ambaye na mimi nimesaliwa na kulea katika familia ya kuvua samaki bara hapa katika bahari kuu. Baba yangu akaenda na wiki wiki wiki, akirudi akija na meli yake imejaa na samaki wengi, na mimi nilitaka kumrithi biashara yake, lakini kabla Yesu akaniokoa, Yesu akaniponya, Yesu akanijaza na Roho Mtakatifu, na zaidi akaniita katika shamba lingine ama bahari lingine kuua wanadamu. Mungu akaniita mimi na mke wangu Hana kwenda Afrika. Sijui kwa nini, lakini Mungu anaamua. Na hapo ningeweza kuishi katika nchi nzuri sana, bahari nzuri, nchi nzuri, pori nzuri, mashamba mazuri na kusotea manoti. Lakini nakwambia, fuata wito wa Mungu. Siku moja na Petro na mwenzake wakashangaa na wakafikiri, na sisi tumeacha kila kitu, kila kitu. Petro akawa mvuvi pia, biashara akaacha, akaacha mama na baba kama mimi, dada na kaka na watu wake nyumbani kwake nyumba, na sisi tutapata nini? Nakwambia hatumfuati Yesu, hatumtumikie Yesu kwa sababu tutapata, ila nakuahidi, kwa sababu neno la Mungu linasema tutapata hata hivyo. Hapo ulimwenguni tutapata pamoja na dhiki na matatizo na shida nyingi, lakini amesema sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Hakikisha unamtumikia Yesu na atakuwa pamoja na wewe. Lakini zaidi tunawekeza kwa maisha ya wanadamu hata na baadaye. Maisha ni kwa muda mfupi tu, miaka kadhaa, lakini milele na milele tutakaa nyumbani kwa Mungu ikiwa tumeokoka. Je, umeokoka? Umwite Yesu. Biblia inasema kila aitie jina la Yesu ataokolewa. Mungu amenibariki katika maisha yangu pamoja na familia. Maisha yamekuwa tofauti sana na mwenzangu ambaye wakabaki hapa, lakini sijutii, na ninakuambia hutajutia. Yesu akasema njoo, na Yesu anakuambia leo njoo, umfuate Yesu na utabarikiwa.